Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumanne katika juma la 11, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 aya ya 17 hadi 29. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 43 hadi ya 48. Wapendwa, baada ya fundisho la kutolipa ubaya kwa ubaya, jicho kwa jicho, Kristo anaendelea kubadilisha falsafa ya zamani ya kumpenda jirani na kumchukia adui. Kristo anatuasa kuwapenda adui zetu, kuwaombea kwa Mungu na kuwatakia mema. Kama vile Mungu anavyotukirimia neema zake kwa wote kwa wakati mmoja, nasi tunaombwa kuonyesha upendo wetu kwa watu wote bila ya kujali matendo wanayotutendea sisi. Hivyo, upendo wetu usielekezwe kwa wale tunaowaona watu wa karibu tu, ila pia kwa wale ambao tunawaona kuwa mbali nasi kimahusiano. Sote tumeumbwa tofauti na hatuwezi patana kwa kila jambo. Hivyo, kunahitajika sana kuvumiliana na kuwa wepesi wa kusameheana. Ukristo wetu unapata mfano bora kwa kuonyesha upendo kwa wale wanaotutendea mabaya. Kulipa ubaya kwa uzuri ni njia moja ya kuinjilisha. Naye Kristo ndiye mfano mwema kwetu pamoja na mitume na watakatifu wengine wote waliopenda watesi wao hadi wakati wa kufa kwao. Kuwapenda adui zetu kunatakiwa kutakuwa na maana kuwa nasi tunatambua unyonge wetu na kujiambia kuwa hatufai kupokea neema hizo anazotupa Mungu, kwani tutaona kuwa hakuna tofauti yoyote kati yetu na wale tunaowachukua kama adui. Hili basi litatuwezesha sisi kujinyenyekesha mbele ya Mungu kama Ahabu katika somo la kwanza na kuendelea kuwatazama wengine tunavyojitazama sisi wenyewe. Hivyo, jirani sio neno linaloonyesha wale wanaotutendea mema tu, bali kujiongeza zaidi ya hapo na kutenda mema kwa wale pia ambao wanatukosea, kwa wale ambao wanatutesa, kwa wale ambao tunawaona kwamba hatupatani nao kabisa kimahusiano. Tumuombe Mungu basi atujalie hiyo neema ya kuendelea kuwaona watu wote sawa, kujiona kwamba sisi na wao wote ni sawa, sisi wote ni wadhambi, na hivyo atusaidie kuwapenda adui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.